Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Sasa muda si rafiki, kwa hiyo natamani niende moja kwa moja katika somo la siku hii ya leo. Kuna wenzetu ambao wanatuangalia mtandaoni na najua leo kuna changamoto sana ya internet, lakini hata kama ikitokea tabu hapo katikati watalipata somo baadaye. Hapa tulipo panaitwa Dodoma Makulu kwa chifu. Wale wageni walikuwa hawajui, labda ni kwa chifu. Nadhani huenda chifu alijenga ikulu yake mahali fulani hapa, labda inawezekana, lakini ni eneo tunamshukuru Mungu maana limekuwa sasa ni ikulu ya mbinguni. Tusimame. Yule aliyetusomea fungu letu kuu, kitabu cha Kutoka sura ya 33 fungu lile la 18. Unaweza ukasoma tena.
Inasema, akasema na kusihi nionyeshe utukufu wako.
Baba, ukatuonyeshe utukufu wako. Maneno haya hakuna mtu mwenye akili kuyafafanua kama unavyotaka. Ni mpaka hekima ya mbinguni, ufahamu wa kiroho, ili kila atakayeelewa utukufu urudi kwako, na kila mmoja akiri ya kwamba amekutana na wewe. Neema yako iwe nasi, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Fungua kitabu cha Kutoka sura ile ya 33, ukifika hapo sema amina. Mstari wa ngapi tumesomewa? Mstari wa 18. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Wewe tumia tafsiri ulioizoea na ambao unajisikia amani zaidi kuitumia, hakuna shida. Hakuna tafsiri bora kuliko nyingine, ila kila tafsiri ina uimara wake na udhaifu wake. Kwa hiyo msomi mzuri wa Biblia hawezi kusema kwamba anakuwa na tafsiri moja. Kuwa nazo nyingi kwa kadri uwezavyo, ili ulinganishe huku kidogo na huku kidogo. Wale mliojaliwa kujua lugha ya mkoloni, kuwa na za Kiingereza za kutosha kabisa. Usije ukasema tu mimi ni wa King James. King James naye kuna mahali alifeli pia, ila kuna mahali yuko vizuri. Ukija Good News na yeye kuna mahali yuko vizuri, ila kuna mahali pia alifeli. Neno ni la Mungu, haleluya, ila lugha ni za watu. Mwangalie jirani yako, mwambie neno ni la Mungu, ila lugha ni za watu. Panapoingia lugha za watu lazima kuwe na udhaifu. Mimi tu hapa nahubiri, kuna wakati nahubiri kabisa, alafu baadaye nikiona comment za watu wanavyo comment, unasema yani huyu amenielewa tofauti kabisa, sijakusudia hivi. Sasa uzuri ni kwamba wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Unakuta mwenzake amemnyosha, ambia hapo umechemsha, alikuwa anamaanisha hivi. Sasa kama mimi tu ni hivi, sembuse nabii ambaye huenda unajua manabii, sikiliza. Unajua manabii usije ukafikiri kwamba walikuwa wameenda shule sana. Mungu alikuwa anachukua watu wa kawaida kabisa, wakulima, tuko sawa sawa, wengine wasomi, wengine yani walikuwa hata kuandika vizuri. Ndio maana hata sishangai katika Uislamu akisema Mtume Muhammad alikuwa hajui kusoma na kuandika, sishangai kwa sababu zama hizo yani shule haikuwa CV. Habari ya kwako. Msomi aliyewahi kutokea tu katika manabii ambaye alikuwa ni super kabisa ni Musa peke yake. Yule ilikuwa namba nyingine. Alisoma elimu ya dunia ya kawaida na alisoma pia jeshi. Na jeshi la wakati ule, kama leo unaposomea Urusi, bwana, vijana wa leo wana msemo wao, wanasema waliosoma Cuba ndio wanaoelewa pekee. Lakini Misri Ilikuwa ni kitovu cha elimu na ustaarabu, kijeshi na kifalsafa. Biblia inasema Musa alipata elimu yote ya Misri. Alikuwa anaandaliwa kuwa mkuu wa majeshi. Leo tungesema Musa alikuwa pia ni katika kikosi maalum cha makomando, na uwezo wake haukuwa kawaida. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kumuua mtu bila kupiga kelele na akamzika mwenyewe. Huyu mtu si wa kawaida, yaani anaua, anachimba kaburi mwenyewe, na mtu anakufa bila kupiga yowe. Sijui unanielewa vizuri. Ukitaka uelewe kwamba kuna watu wa namna hiyo hapa nchini, vuka eneo ambalo umepangiwa wakati rais anahutubia. Akiwa anahutubia rais, wewe jidai mjanja, vuka eneo lililowekwa. Kuna wataalamu watakushika mahali, hutapiga kelele, ila ukiamka uko sehemu nyingine. Ni Musa huyo. Na panapokuja kwenye mambo ya kiroho, Mungu anaweza kutumia elimu zetu za dunia, lakini elimu zetu za dunia sio sifa ya kutumiwa na Mungu. Hiyo imeingia akilini vizuri, eh? Mungu anaweza kutumia elimu zetu za, lakini elimu za dunia sio sifa ya kutumiwa na Mungu. Ndio maana Musa alivyoleta elimu yake ya dunia kama sifa ya kutumiwa, ujuzi wake wa kijeshi kama sifa ya kutumiwa na Mungu, Mungu akamwambia inabidi nikupeleke tena shule ya kwangu ya kiroho miaka 40 ili ujue sitaki physics wala biology. Ninaweza kuitumia lakini sio sifa ya kutumiwa na mimi. Miaka 40 mwanaume akawa anachunga kondoo. Miaka 40. Hapo tu unafundishwa tu, unafundishwa miaka 40. Mwisho akakata tamaa akasema sasa naona Mungu ameniacha. Ndipo anaandika Zaburi ya 90. Usisome leo, wewe utaisoma ukiwa kule nyumbani kwako, utaisoma kwa muda wako. Zaburi ya 90 haikuandikwa na Daudi. Zaburi ya 90 imeandikwa na Musa, mtu aliyekata tamaa. Ameshindwa kabisa, hajui afanyeje. Ndipo anamuuliza Mungu, ule mpango wa kunitumia bado upo? Maana mama aliniambia mimi ni mtumishi wako, lakini sasa hivi nina miaka 80. Yaani mzee wa miaka 80 aweza kutumiwa na wewe? Mungu amenyamaza kimya. Ndipo anamwandikia Mungu shairi, kama wewe unavyoenda kwenye maombi unavyoandaa shairi la maombi. Nikifika nitapiga magoti, nitaanza, Mungu mwenye sifa zote. Naye akaandaa shairi lake, anasema siku za mwanadamu ni miaka 70. Kama amejaliwa kuwa na nguvu sana inakuwa miaka mingapi? 80. Lakini na yenyewe imejaa taabu. Na tumeyashuhudia haya. Wale ambao wamebahatika kuwa na wazazi ambao wamefika miaka 80, mnajua kila asubuhi ukimsalimia, usiku wako ulikuwaje? Anasema bora kumekucha. Maana kila sehemu inauma. Mara mgongo, kama hatalia mgongo, kesho atalia sijui moyo, mara itakuwa ni hivi. Kila sehemu ina taabu. Anasema imejaa taabu. Alafu mwisho anamwambia Mungu, nimegundua nilitumia vibaya ujana wangu. Vijana mniangalie hapa. Anasema nimegundua ujana wangu nimeutumia namna gani? Vibaya sana. Maana badala ya kujitiisha chini yako, nimetumia maguvu yangu. Nikaua mtu. Nikajikuta sasa naishi ukimbizini. Ndipo anamuomba Mungu dua, sio kwa ajili yake, kwa ajili yenu vijana. Anasema basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Haleluya. Vijana mnaelewa, wale ambao mnifuatilia kwenye mitandao, kila nikisimama kuongea nina uchungu na nyie kuliko watu wazima. Si kwamba ninawadharau watu wengine, ila nimegundua ninyi mkisaidiwa mapema mtasaidia watoto wenu. Usichezee ujana wako. Tumia ujana vizuri. Ujana ni wakati wa kupanda mbegu, sio wakati wa kula mbegu. Habari ya kwako. Achana na kununua manguo ya gharama, show off. Tafuta mtumba wako wa maana, nyoosha, songa mbele, panda kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Usijidai kwamba we ni mjanja mjanja, unamiliki simu ya milioni 3 na huna hata robo eka. Unajiita mwanaume. Nunua ardhi. Haleluya. Dada zangu, wadogo zangu mnaonisikiliza, zama za kusema kwamba nitaenda kwa mume, nitaishi huko, kila kitu ni cha kwake, zimepitwa na wakati. Tafuta vya kwako. Ukiingia kwenye ndoa yako na we una vya kwako. Sasa Mungu awajalie mwe na upendo wa agape ili mvichanganye vio vya kwenu. Usije ukasema sikuambiwa. Musa akasema utufundishe, maana kuna mahali nimechemka. Hey, vijana mnisikilize. Haina haja ya kupigana kujionyesha mwanamume, ila kuna wakati itakugharimu kupambana ili kuonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Waliosoma Cuba ndio wanaweza wakaelewa. Usijiingize kwenye ugomvi usio na sababu. Usipoteze nguvu zako kwa vitu visivyolipa. Acha kuwa na ligi na watu, haisaidii, hailipi. Wewe unasoma chuo unakuwa na bifu na lecturer, utatoboa kweli? Atajua kwamba na mimi ni ndume. Haya, ye ndiye anayesaini dokumenti yako ya mwisho. Mimi nakumbuka niliwahi kubishana na lecturer wakati ninasoma Bugema University. Usione hivi nikiongea, nina miaka ya kutosha kukushauri. Bishana na lecturer kabisa, bishana kabisa. Na alichokuwa anafundisha ilikuwa ni kitu kimeenda kombo kidogo. Tukabishana kweli kweli. Na akaniapia. Akaniambia, wewe somo langu hutoboi. Na mimi nilisaidiwa na wazee. Mmoja wapo ni mzee Mwamkonda, wengine wanamfahamu mzee Lameck Mwamkonda. Akanikalisha, akaniambia, bwana mdogo, umetoka Tanzania umekuja hapa kusoma, unabishana na walimu, nyenyekea. Nikamwambia mzee, kuna hiki na hiki. Akasema ni kweli hicho kimepinda, lakini pata maksi zako, fanya nini? Ondoka. Mungu aliniokoa kwa miujiza, sio kwa sababu ya ujanja. Kwa sababu mwisho kabisa yule lecturer alihamishwa, somo lake akapewa mtu mwingine kabla hajalimaliza, na akalifundisha Mwamkonda huyo huyo. Nikarudi nikamwambia mzee, utanifelisha. Sema songa mbele mwanangu. Sasa iko hivi, acha kutumia nguvu zako kwa vitu visivyojenga. Hebu nisikilizeni kidogo. Ninyi ambao mko maeneo yenye bustani, yenye mashamba, ni ujinga kwenda kunyanyua vyuma gym. Tunaanza kuelewana sasa? Ni ujinga. Unapoenda kulipia gym na kunyanyua hivyo vyuma pale gym, wewe unapata shilingi ngapi pale? Si umelipa hela? Hizo nguvu zako zipeleke kwenye bustani, lima nyanya. Si inalipa? Misuli umepata na hela umepata. Nipungie mkono wewe kijana kama umeanza kunielewa. Unakuta kijana yuko kijijini, ameenda amechukua vikopo vya rangi vile. Mnafahamu vile vikopo vya rangi vilivyoisha vile. Amejaza simenti. Chuma kimewekwa katikati. Yuko hapo. Muulize, una bustani ya nyanya? Sina. Una hata sukuma wiki? Sina. Hiki chuma kinakusaidia nini? Sasa wengine wasioelewa sasa, mchungaji, ina maana unakatisha tamaa watu wasifanye mazoezi? Nimefundisha sana. Pamoja na lishe, mazoezi ni muhimu sana. Usije ukajidai kwamba unakula vizuri hakuna mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Ni muhimu kwa ubongo wako, ni muhimu kwa kila kitu. Lakini kabla ya kutumia nguvu zako kwenye gym, jiulize, inalipa? Ukaenda ukapiga masako matatu kwenye bustani. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, sio kila mtu kwenye maisha unatakiwa kumjibu, wengine potezea. Sasa we kila kitu unajibu, kila kitu unajibu. Leo wakati nakuja hapa, nilikuwa naongea na mzee wa kanisa mmoja, mchungaji anamfahamu, sikumbuki vizuri, au ni wewe sijui ni nani, kwenye simu mchungaji alinipa nikaongea naye.
Akanielekeza njia vizuri, maana nimepotea. Sasa akaniambia ulizia tu mtu yeyote hapo Agape ni wapi. Nikatafuta watu, nikapata mtu mmoja bwana anafanya mambo yake vizuri, nikamuulizia Agape ni wapi. Akaniambia kwani upajui? Sasa unajua usipoangalia hapo mwenzako ana msongo wake anauhamishia kwako. Nikasema sijui ameamkaje huyu. Nikamwambia ndio sipajui. Sasa ngoja nikwambie majibu ya kiume sasa. Akikwambia kwani upajui, sikia jibu la kiume. Ndio maana nimekuuliza. Lakini hapo ni kwamba nimekubali msongo wake umehamia. Nikamwambia ndio sipajui. Yaani kusema tu sipajui inanigharimu nini? Simple. Sipajui. Nenda mpaka mwisho wa barabara. Nikamwambia asante. Nikashusha kioo, nikasogea mbele kidogo, nikamkuta mwingine, nafikiri ni fundi wa bodaboda yule. Nikamuuliza, bwana, hivi Agape ni wapi? Akasema nenda na hii barabara, usikate kushoto wala kulia. Unajua maelezo yanafanana ila tu customer care tofauti. Nenda moja kwa moja, usikate kushoto wala kulia. Utafika sehemu ambayo utakuta bodaboda nyingi ziko hapo. Umeshafika. Nikamwambia asante. Barabarani kuna saa dereva mwenzako anakuchomekea, amekosea na anakulaumu wewe. Sasa ili ligi iendelee, unapaki gari pembeni, mnajibizana. Wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga. Umepoteza muda, umepoteza homoni ya cortisol imepanda kwa wingi, hasira yamepanda, kinga zimeshuka, umepigana, biashara hailipi. Vingine potezea maisha yaende. Hapo tunaongea habari ya Musa, utufundishe kuzihesabu siku. Sio kila chakula unakula kisa una appetite. Maana mhubiri amesema kula na kunywa ni karama ya Mungu. Anasema hata maandiko yanasema kula na kunywa ni karama ya Mungu. Kwa vile amenipa karama ya kula, nami nitakula. Wewe hakuna. Sitaki nimalize somo bila kukushtua kuhusu afya yako. Afya yako ni uchaguzi wako mwenyewe. Haleluya. Sio kila kitu kinachokuja unakula, hapana. Kuwa mbaguzi. Mimi nina sera moja. Mimi habari ya ladha mdomoni mwangu ni ya pili. Cha kwanza ninapokula inanisaidia nini? Ndipo niulize ladha yake ikoje. Kwa mimi sihangaiki. Ndio maana unaweza kukuta mimi nakula mnafu, nakula mgagani. Hoja sio utamu, hoja inajenga nini kwenye mwili wangu, napata faida gani? Kizazi cha leo, ladha. Unajua kwa sababu gani? Ukiwa mdogo kabisa, mama yako alikupa dawa ya kikohozi, Coughlin syrup, ina sukari, ikaanza kurekodiwa kwenye ubongo. Sisi msituone hivi, unakohoa unatafuniwa jani chungu, unaambiwa hey, kule Upareni tuna jani la kikohozi linaitwa mwache. Yaani inavyoitwa mwache ni mwache hivyo hivyo. Tafuniwa, unapewa hilo, unatafuna, kikohozi kinakata. Kizazi cha leo tofauti kabisa. Appetite, kila kitu ni appetite. Anataka angalie hiki kikoje kikoje. Dr. Joseph Mercola na Mark Hyman wanasema kuna mkakati kabisa wa viwanda kuweka vichocheo kwenye vyakula ili kutuongezea hamu ya kula, ili tule sana tuwaingizie hela. Hujawahi kusikia kahamu kakunywa kasoda? Yaani unasema nikipata ka ako tena kabaridi. Utufundishe kuzihesabu siku zetu. Nimekuwa nikazia sana habari ya kufunga, na mimi nawaambieni wote mnaonisikiliza, jitahidi katika maisha yako, jizoezeshe kufunga. Jizoezeshe tu, fanya mazoezi. Anza na masaa 8, nenda 9, 12, 24, siku 2, siku 3. Jifanyishe mazoezi ya kufunga ili uupe nidhamu mwili.
Anza mazoezi kidogo kidogo tu. Mmoja aliniambia, "Pastor, najaribu leo." Nikamwambia utanipa feedback. Amekazana ile kufika saa 9. Akanipigia simu, "Pastor, huku mambo hayaendi." Nikamwambia vipi? Anasema nasikia kajasho kembamba. Wataalamu wa psychology wanaonisikiliza wanajua kwamba asilimia kubwa ya njaa ni saikolojia, sio halisi. Ni kwamba tu mwili umeambiwa ile saa ikifika lazima paingie kakitu. Kwa hiyo unakutishia mwili, unajua kutisha, unakwambia utaanguka, utaanguka, utaanguka. Na ukisikia kale kajasho unasema yani hapa ndipo naanguka. Sasa njia rahisi kwa hivi, ukisikia kale kajasho kembamba kanakuja, kunywa maji. Wewe chukua maji tu kunywa, pa, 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 basi. Kazi ya maji ni nini wakati ule? Ni kuchange focus. Ni kama vile kwikwi. Kwikwi kiukweli haitibiwi na maji wala vile vijiti mnavyoweka kwenye masikio ya watoto. Hakuna kitu kama hicho. Ni kubadilisha focus tu, kishabadilisha basi mwili unarudi katika hali yake ya kawaida. Jifunze kufunga. Na ukitaka ujue unaweza kufunga, angalia siku ukiwa busy. Kazi ni nyingi, hukumbuki breakfast, hukumbuki lunch, unashtukia imefika saa 11 jioni, hujala. Ila siku umetangaza ninafunga, subiria habari yake. Hata kama kitunguu kinakaangwa nyumba ya 9, uko hapa utasikia. Musa aligundua kwamba alichezea ujana wake. Usipoteze nguvu za ujana. Haleluya. Wazee wanaweza kusema hivi, tunaweza tukaanza upya? Ndio, inawezekana. Kila siku namsema bibi yangu hapa, miaka yake tunaikadiria kadiria tu. Anagonga sasa hivi tunahisi kwenye 95. Kwa hiyo tunakadiria. Kwa hiyo kuna saa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Juzi juzi kuna wakati hapa ameumwa kabisa, akapoteza kumbukumbu zote zikapotea, hata anikumbuki vizuri. Kwenye simu hata hajui anaongea na nani. Nimeamini wanachosema wataalamu, unaweza ukareverse kuzeeka, ila miaka iko. Tulichofanya ni nini? Kati ya vitu ambavyo tumempa bibi yetu ni kitu kinaitwa Sea Moss, yaani mwani. Mwani una madini 90 na kitu katika madini ambayo yanatoka kwenye mwili. Baada ya hapo tukaenda wapi? Baada ya muda akaanza kutumia mchanganyiko wa unga wenye virutubisho. Sasa hivi naongea naye ananikumbuka vizuri kabisa. Haleluya. Mungu atusaidie. Moyo wa hekima ni katika matumizi ya nguvu za ujanani, chakula, muda. Achana na watu ambao wanakuja kwako ofisini kwako kijiweni, anakuambia nimekuja tupige story. Hatuna muda wa story, tuna muda wa kufanya kazi. Na kama anataka mpige story, mpe kazi ya kufanya. Mwambie mimi niko busy hapa, kama ni ofisini kwako mwambie napanga mafaili. Tuongee huku tunapanga nini? Mafaili. Au tuoshe vyombo pamoja. Au tutengeneze bustani, tupige story wakati tunatengeneza nini? Mimi napalilia palilia bustani yangu hapa. Maisha yanaenda. Mungu atusaidie tujue kuzihesabu siku zetu. Kutoka 33 fungu la 18, Musa anamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Sikiliza, anasema fungu la 18. Mose akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Fungu la 19. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu Mwenyezi Mungu. Mimi nitamrehemu yule ninayependa kumrehemu na kumhurumia ninayependa kumhurumia. Lakini hutaweza kuniona uso, maana hakuna mwanadamu yeyote atakayeniona na kuishi. Fungu la 21. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kuna mahali karibu nami ambapo utasimama juu ya mwamba, na utukufu wangu utakapokuwa unapita, nitakutia katika pango mwambani na kufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokuwa nimepita. Halafu nitauondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma, lakini uso wangu hutauona. Mimi nimefunga Biblia yangu na wewe funga ya kwako ili tusikilizane vizuri. Ukiona jirani yako anaomba ombi ambalo halina amina, mushtue tu kwambia amina, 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 ili ajue amefika mwisho. Kwa sababu najua kwamba kuna wakati ambapo shetani hujihudhurisha Na akijua kwamba tunafika kwenye ile point ya kusaidia kiroho anavuruga. Na unaruhusiwa ukiona umezidiwa sana simama, hakuna atakaye kuuliza. Na nyie mkiona mwenzenu amesimama msimuulize kwa nini, mwacheni. Ni ili point zifanye nini? Kutoka ukisoma kuanzia sura 24 inaanza kuelezea masuala ya ujenzi wa hekalu, ni ibada, mkataba, agano na Mungu na kubalika. Na popote palipo na makubaliano na Mungu kuna ibada. Haleluya. Popote unapoona Mungu anafanya mkataba na watu kuna ibada. Mungu anapofanya mkataba na Ibrahim kuna ibada. Huko nyuma Mungu alikuwa anatawala dunia yote. Sikiliza vizuri hapa. Huko nyuma huko Mungu alikuwa anatawala dunia yote. Lakini mwanadamu alipofanya mkataba na shetani, tatizo likaingia. Ellen White anasema kwenye kile kitabu cha Patriarchs and Prophets, Mungu aliona ni hatari sana mwanadamu na shetani kuungana na kuwa kitu kimoja. Maana uhatari wake ni kwamba kulikuwa na hatari ambayo ingeleteleza kupindua utawala wa Mungu. Waimbaji wetu wametuimbia hapa. Wewe unaweza usielewe kile walichokiimba, na huenda hata mtunzi asielewe, lakini akitafakari kiroho ataelewa. Viumbe vyote viliumbwa kwa kutamka, lakini mtu Mungu alifinyanga. Haleluya. Una nguvu iliyoko ndani yako ambayo hata wewe mwenyewe huijui. Huijui, unajichukulia kawaida. Huijui nguvu iliyoko ndani yako. Malaika waliasi wakiongozwa na Lucifer. Nani alikufa kwa ajili yao? Naongea na watu wana binadamu. Nani alikufa kwa ajili ya malaika? Mwanadamu alipoasi, nani alikufa kwa ajili ya mwanadamu? Angalia, mwanadamu ameasi, hata haombi msamaha, lakini Biblia inasema wakati wa jua kupunga akaja Mungu kumtembelea mtu. Ni kana kwamba Mungu anasema wote wanaweza wakavuruga, lakini wewe nimekuunda katika staili ambayo kama nikileta tu mchezo wa kukuachilia, adui yangu akaja upande wako, ufalme wangu upo kwenye shida. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimekuumba kwa sura yangu, siwezi kukubali sura yangu iharibike. Mimi niliwahi kununua picha yangu. Unajua kwenye mambo ya mikutano mmekaa, kuna jamaa wanakuja wanakupiga picha, wanakupiga picha, wanakupiga picha, alafu wanazisambaza pale chini, unakwenda unanunua. Mnafahamu hiyo mambo ya mikutano. Nilikuta picha yangu nikainunua, sio kwa sababu niliipenda, ile kwa sababu ilitoka vibaya. Nikasema hapa ikichukuliwa haiwezekani. Sikia nikwambie, ili kiburi chako kiondoke kabisa, unyenyekee. Inapokuja kwenye hoja ya msamaha wa dhambi, Mungu anasema mimi na mimi nayafuta makosa yenu kwa ajili yangu mimi. Haleluya. Yaani Mungu anakusamehe dhambi sio kwa sababu ulilia sana kwenye magoti. Mungu anakusamehe dhambi sio kwa sababu eti ulifunga sana. Nimekuta kuna watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Mungu wetu hayuko hivyo unavyomtafsiri wewe, kwamba mpaka kuone huna njaa ndipo aanze kusamehe dhambi. Hayuko hivyo. Mungu anasema ninafuta dhambi zako sio kwa sababu unajua kuomba msamaha. Ninafuta dhambi zako kwa ajili yangu. Unabeba picha yangu, unabeba sura yangu. Siwezi kuruhusu sura yangu endelee kuharibika. Nitairekebisha kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ukifikia hapo, kila unapoona hatua ya kiroho kwenye maisha yako, hutajisifia, utarudisha utukufu kwake. Maana yote anayafanya kwa ajili yake mwenyewe. Musa anamwambia Mungu, mimi na wewe tumekuwa marafiki. Mpaka Mungu anamtetea Musa mara fulani, anasema nyie wengine wote mnaojiita manabii, nitaongea na nyie kwa njia ya ndoto na maono, lakini ikija kwa Musa nitaongea naye uso kwa uso, msimchezee huyu. Ninyi ambao mnanitazama, unapambana na dhambi fulani kwenye maisha yako na unahisi kama vile Mungu amekuacha. Nimeitwa na Mungu kukutia moyo ya kwamba baba yako hakuchukii kwa sababu ya dhambi zako. Anakupenda kiasi kwamba anahitaji azitoe ili ukae na yeye kwenye kiti kimoja. Niliwapa changamoto siku moja watu wakati nahubiri, nikamwambia nitajieni mtu yeyote kwenye Biblia ambaye mnamjua alikuwa mzuri kabisa na hana udhaifu hata huu.
Na mimi nimewaruhusu na nyinyi, nitajieni mashujaa wa imani wa Biblia. Useme pastor, kuna mmoja tangu nisome sijawahi kuona shida yake. Nitajie tu mmoja kama yupo. Nani? Nenda kasome habari ya Enoki vizuri. Kasome, utakuta kuna sentensi ifuatayo. Enoki alipomzaa fulani akatembea na Mungu. Huko nyuma Ayubu. Nani amemsema Ayubu? Mzee Maiga. Ayubu, yani ngoja nipunguze ukali wa maneno. Yule jamaa ndiye ambaye Mungu alimwambia jifunge viuno kama we ni mwanaume unijibu. Moja swali lake akaulizwa hivi, waweza kumvua mamba kwa ndoano? Jamaa ametoa macho. Akaambiwa mengi, ila ujue kwamba jamaa alichemka. Kuna neno moja tu akasema, nilikuwa nasikia habari zako, anamwambia Mungu, sasa nimekuona kwa macho, ninatubu. Anatubu nini? Sikia nikuonyeshe toba yake moja hapo, upuzi aliofanya Ayubu. Kila alipofiwa anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Na wengi tunatumia hiyo sentence tukidhani ni sentence ya maana. Ni waulizeni, Mungu ndiye alichukua watoto wa Ayubu? Mungu ndiye aliiba wale ngamia? Jamaa alichemsha yule. Yaani ukisoma habari zake kuna saa analalamika mpaka anamwambia Mungu, kama ingeliwezekana ungelikaa mbele yangu nami niilete haki yangu niongee ili nisikilizwe, ila tatizo wewe ni mkuu kuliko wote, nani awezaye kupingana na wewe? Yaani kana kwamba unanionea kwa sababu sina pa kukata rufaa. Nitajie mwingine unayemsifia kwenye Biblia unasema huyo ni super. Nani? Danieli. Nenda kaangalia wakati amefunga majuma matatu siku 21. Katika ombi lake la kwanza anasema tunaungama dhambi zetu na za taifa. Kuna watu wa Mungu kwenye Biblia kwa ule uzuri wao wa kumtambua Mungu wamefunikwa mambo yao mengine hatuyajui, ila utawagundua wakitubu. Ila alifanya nini ni siri. Na uzuri wa Mungu wetu haumbui mtu. Niambie mwingine. Nani? Nani? Melkizedeki, mfalme wa Salemu. Hey. Jambo la kwanza kabisa, yule bwana humuoni wakati Ibrahimu anaenda kupigana, na ni kuhani. Hamtii moyo Ibrahimu anaenda kupigana, ila wakati amerudi na ushindi ndio anaenda. Hujanielewa. Umewahi kuona watu ambao wakati unapambana kwenye maisha hawana habari na wewe? Umetoboa kwenye maisha, ndugu yetu huyo. Nitajie mwingine. Nani? Huyo ndiye kabisa alikuwa na tatizo la kujinyonga mara kwa mara yule bwana. Kuna siku moja alimwambia Mungu, mimi sio bora kuliko ndugu wazee wangu waliokufa. Yuko chini ya mretemu anasema bora utoe uhai wangu. Hatutaki mtu ambaye anapenda mambo ya kujiua jiua. Yupi? Niambieni. Yusufu. Huyu Yusufu huwa wa nani? Wa mzee Yakobo. Sasa sikia. Yule jamaa kwa habari ya kuruka uzinzi alifaulu, ila alifeli kwenye uongo. Ndugu zake walivyomtembelea, mnakumbuka eh? Akatamani abaki na Benjamin mdogo wake. Akashindwa kusema tu baki. Akachukua kikombe chake cha uaguzi akaweka munda. Alafu jamaa ameondoka, anasema askari nendeni mkachunguze. Jamaa wanalalamika, si hatujachukua kitu cha mtu. Anasema mfuko wa nani huu? Kufukua kikombe. Anasema abaki. Huo ni ukweli au ni uongo? Iko hivi, lengo langu ni moja tu. Nahitaji mtu yeyote Anayepambana na dhambi sasa hivi anayenisikiliza, usikate tamaa ukaachilia katikati. Usije ukasema nimefika mwisho, naona sasa haiwezekani. Sikia nikwambie, unapendwa kiasi kwamba ilimgharimu mwana wa Mungu kuja kufa. Achana na hizi picha tunachorewa chorewa hapa, unaambiwa Yesu yuko msalabani, tunamchora kwa staha. Lakini alichofanyiwa Yesu ni sawa na leo tumfanyie kibaka aliyeiba kuku, anavyopigwa na kuwekewa tairi shingoni, alafu naambia huyu ndiye mwokozi wako. Mnaona Yesu aliyoko msalabani pale, tumemvalisha hizi nguo, amefunga nguo hapa katikati. Hakuna hicho kitu, ni usanii wa kisasa tu. Yesu aliwekwa msalabani uchi wa mnyama. Huyo ndiye aliyeumba dunia. Hakuna mtu aliyemletea nguo ya kujifunika msalabani, hayupo. Wote walimwacha, kila mtu alimwacha. Ambaye alipambana hadi mwisho angalau kujitahidi ni mama yake mzazi, ndiye alikuwepo msalabani mpaka mwisho. Na Yesu akashikwa na aibu kama binadamu mwingine yoyote, wakati mama yake alimwangalia. Kasome vizuri pale, akamwambia mama, muangalie mwanao, yaani Yohana aliyekuwa pale. Kwa lugha nyingine, usiniangalie mimi, nasikia aibu, wewe ni mama yangu, muangalie Yohana. Na akamgeukia Yohana akamwambia, Yohana, muangalie mama yako. Kwa lugha nyingine, Yohana, unaendekeza hii unaponiangalia mama naye ananitazama, angalianeni na mimi nasikia aibu. Mbingu zikasema hatuwezi kuvumilia kumwona mfalme yuko uchi. Kapiga giza. Haleluya. Hii ni gharama kubwa. Alafu leo kuna mama anamuombea mtoto wake ambaye ni mlevi, ameshindwa kuacha ulevi. Unaomba maombi, unasema naona imeshindikana. Nani amekuambia hivi? Unaelewa upendo wa agape? Unafuata mtu mpaka baa. Ni sisi tunaobaguana tu hapa. Sisi ndio ukimuona mlevi yuko pale, unamtazama, unabenua mdomo, unasema hey, ona walevi walivyo. Mlevi ambaye yuko chakari na amemalizia kila kitu kwenye mwili wake, si mnanielewa eh? Wewe unamuona na kuziba pua yako, lakini kuna malaika wako pembeni pale wanasema lazima tumshughulikie kabla hajakata roho au wa ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Tumekuwa marafiki, nimeona unagawanya bahari, nimeona ukifanya vituko, lakini nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia nitakuonyesha. Ni katika ombi ambalo limejibiwa kwa haraka sana, sema nitakuonyesha, ila kwa masharti yafuatayo. Nitapita, nitatangaza tabia yangu. Haleluya. Utukufu wa Mungu sio katika muonekano tu, una maana zifuatazo. Namba moja, utukufu wa Mungu unatangaza tabia ya Mungu. Haleluya. Namba mbili, inatangaza nguvu za Mungu. Lazima nguvu ya Mungu ionekane. Ni aina gani ya Mungu tunayemtumikia? Maana huko nyuma kote Mungu kulikuwa kuna miungu wengi sana. Unapomwona Mungu anatangaza kwa Ibrahim, anamtoa katika nyumba yao, ni kwa sababu Mungu anasema wako miungu wengi, lakini nataka we nikutoe ili nijitangaze upya kwa watu. Zama zile kuna miungu wengi. Ukimwona Musa anaenda kwa Farao, Farao anamuuliza unasemaje? Anasema Mungu anasema uache watu wangu waende. Anamuuliza ni nani jina lake? Na msimuone Musa kwamba ni mjinga alivyomkaba Mungu kule wakati wanaongea. Akamwambia unanituma niende, wewe unaitwa nani? Maana wakati huo miungu ina majina yao, na kila mungu na jina lake inaonyesha utukufu wake na uwezo wake. Kwamba nikienda kule niwaambie, anasema nenda ukawaambie Mungu wa Ibrahimu amenitokea. Akasema Mungu wa Ibrahim, unajua ile ni summary imewekwa pale, mazungumzo ni summary. Ni kana kwamba anasema Mungu gani ambaye umewaacha watu wako wako Misri, wako chini ya utumwa wa Mungu chura, wako chini ya Mungu nzi, wametawaliwa hapo, wamefungwa, hawatoki, wanateseka. Nimejaribu kuwaokoa Wamisri wakanizidi mpaka nikakimbia. Leo nirudi niwaambie habari zako, siendi. Mungu akamwambia nitakuonyesha uwezo wangu. Jamaa akasema mimi nitakukwepa kwa njia nyingine tena.
Kwanza kabisa, hata hivyo mi tangu nitoke kule mpaka sasa hivi narudi, sina lugha nzuri. Ulimi wangu ni mzito. Najua kuna mgogoro wa tafsiri. Wengi mnajua kwamba Musa alikuwa na gugumizi. Sio gugumizi. Musa alikuwa na tatizo la ulimi mzito, slow in tongue, sio stammering. Ina maana kwamba mimi lugha ya kule nishasahau, miaka 40 imetoka. Hata ndugu yangu Maiga hapa ukampeleka Ujitani kule, akutane na wazee waongee, kuna vitu atachemka tu. Anataka atuwekee na Kiswahili. Sasa mimi siwezi kwenda mbele ya mfalme Farao, ninaanza kuongea mbele ya mfalme, naanza kumwambia the nini hii, Mungu akamwambia kuna ndugu yako yuko kule anajua lugha atakusaidia. Ila nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina uwezo mkubwa. Wa kwanza, ninaweza kumuumba mtu akiwa bubu. Alafu kingine nikuonyeshe, mimi naweza kutengeneza ugonjwa, naweza kuutoa. Mwanaume anabisha, akamwambia ingiza mkono wako hapa. Akaingiza, pup. Alafu akaambiwa toa. Alivyotoa umejaa ukoma mbichi kabisa. Akashangaa, sema rudisha tena. Akarudisha. Toa, akatoa. Safi, umepona. Ondoka uende. Sema hapana. Una habari, kuna saa unamuomba Mungu aingilie kati mambo yako na haingilii kama unavyotaka. Hiyo haionyeshi kwamba hana uwezo, ila ana hekima kuliko wewe. Mmegundua kwamba ukienda India, ukienda Misri, angalia yale mambo ya zamani wa Misri, nenda kwa Wachina, Mungu nyoka cobra ni kati ya alama zinatumika sana. Kwa sababu anajua ni tishio. Una nini mkononi? Nina fimbo. Itupe chini. Akatupa chini. Ametupa, imekuwa cobra. Yule wa Egypt. Alafu jamaa hakimbii. Mungu anatafuta wajasiri wasioogopa nyoka. Kuna mtu ananitazama hapa anasema, "Hey, pastor, mimi naogopa nyoka." Siongelei nyoka nyoka, naongelea nyoka kiroho. Maana neno la Mungu linasema mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Haleluya. Nimesema ni aibu kwa mtoto wa Mungu kuhama mtaa kwa sababu ya wachawi. Eti unahama, kwa nini? Wanga sana huo mtaa. Kwa hiyo unataka uende wapi ambapo kuna watakatifu tu? Ile unahamia Msangalale, unatua pap, wanakukaribisha usiku. Unaamka umechanjwa. Wakati ule nachunga Tegeta, kuna mshiriki wangu alikuja ofisini anahema, pastor, vipi? Nimechanjwa. Wapi? Hapa na hapa. Sehemu nyingine kwa bado ni mbichi mbichi kidogo. Kwa hiyo mtu wa Mungu niombe, akambia sikuombe. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru tena Mungu, tumshukuru. Kwa nini kabisa? Kama walikuja na wembe hukuwaona, wakachanja hapa hukuwaona, wakachanja na hapa hukuwaona, wangekata koromeo. Na anasema kweli pastor, kweli. Ndugu zangu, iko hivi. Hapa tuko na wanafunzi wa UDOM wako hapa. Wengine mnasoma biology, mnasoma physics. Mnajua kabisa hapa tulipo sasa hivi kuna wadudu wengi wanatembea hapa hewani, ila hatuwaoni. Lakini ikatokea umevalishwa macho maalum ya kuwaona hao wadudu, utahema kwa shida. Ile tunaona anapita. Sasa kwa sababu huwaoni, huna haja na kuhangaika na pua zako, huna haja ya kufanya hivi, maana hufanya nini? Mungu angetufunulia kila kitu anachotukinga nacho, tusingelala. Piga picha ile umelala tu, unashangaa kuna jini katumwa kunyonge. Alafu unafunguliwa macho, unafanya nini? Unamuona. Na wakati ule unamuona tena malaika akipambana nao. Umenielewa eh? Unakuta malaika amemkamata yule jini, kampiga chini, pup, kapasuka vipande vipande na vingine vimerukia kitandani. Utalala? Ila tunafichwa, hatuoni kabisa. Kwa Nini nimekuambia hili? Nilijiuliza, Musa anaomba kuonyeshwa utukufu, lakini Mungu anamwambia nitalitangaza jina langu. Ombi na jibu vitu viwili. Ni kana kwamba anasema nikikuonyesha utukufu wangu we hutoboi, ila sikujibu ulichoomba, ila nakujibu unachostahili. Haleluya. Kwa usije ukalalamika useme mbona mimi nimeomba. Mungu hakupi unachotaka, ila anakupa unachostahili. Hata wewe ni shahidi, maombi yako ya utotoni yote yangejibiwa, usingekuwa hapa leo. Kuna mmoja aliomba alisema, Mungu ukiona nimekamilika Baba, nife kabla ya tabu ya Yakobo. Hebu fikiria hilo ombi lingejibiwa hilo, na aliyeliomba ni baba yako mzazi, ungezaliwa wewe? Mimi iko hivi, namwambia Mungu mahitaji yangu ninavyotaka, lakini mwisho huwa napenda kuhitimisha hivi, namwambia wewe una akili kuliko mimi, na mimi ni mtoto wako, nipe unachoona kinafaa. Haleluya. Anasema nitakuonyesha jina langu. Wakati Mungu anakuja sasa ili kuonyesha kile ambacho Musa ameomba ni utukufu, anasema mwanadamu akiniona na utukufu wangu wote anakufa. Sasa unaweza ukasema sasa imekuwa kuwa baada ya dhambi miili yetu haina uwezo wa kustahimili utukufu wa Mungu. Sio kwamba Mungu ni mbaya, tatizo liko kwetu. Wewe tu hapo unalitazama ukajikuta umeingia bahati nasibu, japo siwaambii mkacheze bahati nasibu, ukakuta umeingia bahati nasibu alafu umeshinda dola milioni 80. Unaanza kusema nizipige kwa mahesabu ya Kitanzania ni ngapi? Unaandika dola milioni 80 mara 2230, uone hayo zile hela uletewe mara moja pap, yani ile unaziona tu hivi, utaanza kusema nishikeni, nishikeni, nishikeni. Kilichokuua ni nini? Ni mshtuko. Mnamkumbuka malkia wetu wa Sheba? Unajua yule ni wa kwetu eh? Sheba ilikuwa ni Yemen, Ethiopia, inashika kote huko. Alipoenda kuona vitu vya Suleiman alivyotengeneza, Biblia pale inasema moyo wake ukazimia. Ile ni tasfida. Ukiandika habari za wafalme huwezi kuandika kila kitu. Kuna vitu vingine unapunguza ukali wa maneno. Alipofika tu akaona uzuri wa jengo la Suleiman, ni vifaa alivyokuwa navyo. Suleiman alikuwa ni smart, ndiye wa kwanza kutengeneza maua artificial pia. Ila ukitazama hivi unafikiri ndio wenyewe. Wakaiga watu wengine pia wakatengeneza huko. Simulizi nasema mtu mmoja akajidai ametengeneza kuliko Suleiman. Akampelekea akasema atuambie anaweza kutofautisha kati ya ua halisi na artificial. Alipopeleka pale Suleiman akaongea na nyuki. Akaziambia nyuki njoo. Nikisema hivi kuna watu hapa wanasema anawezaje kuongea na nyuki? Nenda kaangalie juzi wakati Malkia amekufa, familia yake ilienda kutambulishwa, yule mlinzi wa nyuki akaenda kuongea na nyuki wa Malkia. Akaambia Malkia amekufa, mtawala ni mtoto wake. Kwa hiyo akija hapa msimuume. Ila tukifanya Afrika inaita uchawi. Ikifanywa na wazungu technology. Wanasema simulizi inasema Suleiman akaita nyuki, nyuki akaja. Akaona nyuki alipotua, nyuki akatua kwenye ua halisi, akamwambia halisi ni ile. Ile mama anasema nilisimuliwa habari ya hekima zako, ila nimegundua hata robo haifanyi nini, haijafika. Akazimia. Wako hapo anapepea malkia. Mama amka, anasema sielewi hapa nilipo. Je, utukufu wa Mungu? Unajua mimi kuna saa nakaa mwenyewe tu naangalia mwili wa binadamu ulivyo. Mwisho namwambia Mungu una nguvu sana. Unajua DNA yako inaongea. Yes. Vijana mnaosoma biology, nenda zaidi ya ile curriculum unaofundishwa darasani. DNA yako inaongea, DNA inasikiliza. Kile unachokiogopa hapa kinakuwa recorded kwenye DNA na kinakuwa transferred kwa mtoto wako. Ndio maana kuna mtu ananisikiliza hapa, unaogopa chura, unaogopa mjusi, ila hata hujui kwa nini unaogopa. Ni kwa sababu mama yako alikuwa anaogopa mjusi, ikawa transferred. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Una habari DNA yako ndio inayokomandi ukuaji wako, kila kitu.
Fikiri unapokula chakula kinaingia tumboni mwako. Ingekuwa tunatengeneza mashine, nimeona mashine moja ambayo wa China ambayo unachukua muhindi kama ulivyo, unauweka pale, yenyewe inamenya, inaenda inakaanga, ikitoka kule imetoa kitu kizuri cha muhindi. Hata jina lake mimi sikifahamu vizuri, lakini hivi ya kutafuna vya watoto, wala sio bisi. Nafuu ingekuwa bisi ningeifahamu. Lakini kinafanana kama tambi na magunzi imetoa. Na ukiangalia lile mashine likubwa, njoo kwa Mungu alivyoumba. Unakula ugali, ukiingia tumboni, tumbo linajua kuchakata. Mmenielewa? Shida sasa, mmenielewa, mmepitiliza. Ya kwenda kuotesha kucha inaenda kwenye nini? Fikiri huyo Mungu ni smart kiasi gani. Nionyeshe utukufu wako. Akasema nitakuonyesha. Moja kabisa ya utukufu wa Mungu ni huu. Inapokuja hoja ya dhambi, Mungu hana mjadala, anashukia dhambi. Sikia hapa. Unapokazia hii bila kuongea utukufu wa pili, utawafanya watu wamwogope Mungu. Ni kweli Mungu anachukia dhambi, ni kweli kabisa. Yeye hasogeleani na dhambi, havipatani. Hiyo hatuwezi kuikwepa. Huo ndio ukweli wenyewe. Lakini sikia maneno yake. Anasema nitamrehemu yeye ninayemrehemu. Haleluya. Nitamhurumia yeye ninayeamua kumhurumia. Ndio maana mwanzoni nikawaambia, sio kulia kwako kunafanya usamehewe dhambi. Hapana, ni kwa vile Mungu ameamua kuhurumia wewe. Nitatangaza tabia yangu. Anasema mimi Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, na wa rehema elfu elfu. Nenda upande wa pili pale, ile sura inayofuata, alipokuja akajionyesha. Cha kwanza akatangaza, anasema ninatangaza utukufu wangu. Lakini wakati huo Musa amefichwa kwenye pango, alafu ameshikilia mkono wake ameficha hapo. Nenda kaangalie kwa muda wako kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepasa kuabudu katika roho na lakini siku zote nafsi ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo ilipokuja duniani hapa, alikuja katika umbo la kibinadamu, katika muonekano wa kibinadamu. Alipomtembelea Abraham akiwa na malaika wawili, mnakumbuka eh? Mmoja alikuwa anaitwa Bwana, umbo la kibinadamu. Alipokuja kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego, alikuja katika umbo la kibinadamu. Hatukutupa watu watatu ndani, yule wa nne ni kama mwana wa nani? Wa miungu, kwa mujibu wa tafsiri ya kwao. Anakuja katika umbo. Nami nashawishika hivi, Mungu aliweka umbo lake la kibinadamu akaficha ili Musa asiharibiwe na utukufu. Unasema pastor, maana yake ni nini? Hapa tulipo yuko na sisi, ila upendo wake unatufunika, neema yake inatufunika. Ndugu zangu mnaonitazama na mlioko hapa, Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Huna haja ya kuwa na shahidi wa kibinadamu, wewe ni shahidi mwenyewe ndani ya nafsi yako. Tunakuja hapa tunatoa sadaka, tunatoa zaka, lakini waulizeni, hii zaka na sadaka ambayo tunaitoa ni kweli ndicho ambacho Mungu anastahili kupewa? Tunakuja hapa tunaimba, waimbaji mnisamee sana, tunakuja kuimba waimbaji hapa vizuri, nyimbo zimenyooka vizuri, lakini je, huyo Mungu akija kuhukumu moyo wa mwimbaji, tunamwimbia Mungu au tunajiimbia sisi wenyewe? Hayo ndio maswali ya kujiuliza mara kwa mara. Niwaambieni ndugu zangu, kuna mambo ya kimungu tumeyafanya sio kwa utukufu wa Mungu, ukiangalia vizuri ni kwa utukufu wetu binadamu. Nendeni mkaone siku hizi hata wahubiri wa Injili, usije ukasema tu pastor umeongea habari ya hao. Kuna mtu ambaye anahubiri, anapangilia hubiri lake vizuri, ni liko vizuri kiakademi, kitaaluma, liko smart, lakini sio kiroho kabisa, sio kiroho. Kuna mtu anakuja kuabudu kanisani, sio kama amekuja kumwabudu Mungu. Kuna mtu anamtafuta waonane, nitampata kanisani. Kuna kijana hapa, binti yuko vizuri kanisani, lengo sio ibada, ila anasema nimesikia ukimwomba Mungu jambo anakusikia, naomba sasa kwa bidii naenda kanisani ili anipe mchumba.
Na nimewaambia habari ya Mungu kugawa wachumba alishaiacha, iliishia kwa Adamu na hatorudia tena, kwa sababu alibeba lawama za kutosha. Mtu mmoja akasema, mchungaji, mbona wakati Eliezari anaenda kumtafutia Isaka mke aliambiwa kwamba Mungu atamuonyesha? Akasome vizuri. Eliezari alienda, ni kweli kabisa, malaika wa Bwana alimtangulia, ila aliweka vigezo. Huyo nitakayemkuta mwenye sifa hizi hizi hizi, akaziweka hapo. Kijana, acha kumwambia Mungu nipe mwenzi wa maisha, mwambie Mungu nipe hekima ya kumtambua anayefaa. Siku hizi wasanii wengi, wewe jidai tu kwamba natafuta mtu ambaye ni mcha Mungu. Ndio unatafuta hiyo, sawa. Msanii anakuja, Biblia 3 kabeba, shule ya Sabato anawahi, siti za mbele, na anajua kwamba unamtafuta mcha Mungu. Anakaa sehemu ambayo unamuona, ili anaingia tu, kabla hata hajakaa vizuri, anakaa kwanza. Yaani ile unasema, Mungu kwa kweli huyu kijana ni mcha Mungu. Maombi ya moyoni kwanza. Subiria uingie kwenye 12 zake. Na dada zangu mlioko hapa mnaonisikiliza, wanaume wote, mtu asikudanganye, wanafanana. Yaani mtu asije akudanganya ukasema hakuna. Yaani anayeweza kuleta tofauti tu ni Yesu aingie ndani ya wewe mwanaume. Wote wanafanana. Ardhi ni ile ile, ila thamani yake inapanda kutokana na eneo. Kama ulikuwa hujui, leo nikwambie, kisaikolojia wanaume wote wameumbwa kuwa wawindaji, ni hunters, ndio nature yao. Na katika kuwinda, yani haijalishi tunawinda samaki au tunawinda mnyama pori, tuna tekniki za kutosha kabisa. Na chambo ni kitu kimoja kizuri sana. Chambo, ukienda kuvua lazima unakuwa na nini? Na ukienda porini kuwinda lazima ujifiche eneo ambalo mnyama afanye nini? Akuone. Usije ukajidai ukasema yani hizo Biblia 3 ni chambo. Hiyo kuja kanisani mpaka mwingine na kwaya anaimba, ni mwindaji amejificha kwenye kichaka ili mnyama afanye nini? Na usije ukaanza kulalamika kwamba sasa mbona nimeingia ndani, zile message situmiwi tena. Umewahi kuona muwindaji anayekimbiza mnyama ambaye yuko hapa? Naongea na watu au na binadamu? Muombe Mungu akupe hekima. Dada yangu, mshtukie kijana ambaye anakuja leo anahitaji ndoa ya fasta, anaficha nini? Ndoa ya haraka haraka. Anakwambia tufanye haraka haraka, tusikae sana. Na hao wanaokuja na haya mavazi ya kidini haya ni wajanja. Ukamwambia vipi tunafanya haraka tusije tukatenda dhambi. Hiyo miaka yote uliokaa ulishindaje hiyo dhambi? Ili leo unawahi fasta usije ukatenda nini? Jipe muda. Haleluya. Utukufu wa Mungu. Mungu anachukia dhambi. Haleluya. Kitu cha kwanza uzingatie. Lakini namba 2, Mungu ni mwenye rehema. Namba 3, Mungu tabia yake ni tabia ya dadi, sio ya polisi. Ukimwendea, mwendee kama unamwendea baba, sio kama baba yako mzazi. Maana tukisema tu baba, tunawaza baba yule aliyetulea. Kila mmoja na baba yake aliyemlea. Kuna wengine ambao huenda hukulelewa na baba, lakini umelelewa na baba mwingine, ni baba aliyekulea. Zile tabia zake sio za Mungu. Sisi tulikuwa tunaamshwa asubuhi kwenye maombi ya saa 11 na baridi za Upareni, unaozifahamu jinsi kulivyo na baridi kama Iringa pia. Na mzee hahangaiki na mambo ya kusema anakuja kuamsha mtu, hakuna. Utasikia Bwana asubuhi kucha inaimbwa kule. Ukisema tu Bwana asubuhi kucha, ni kazi yako kuacha blanketi.
Ibada ya jioni lazima uwepo pale. Tukajidai jidai, wakati fulani pamepikwa wali nyumbani, naanza kujidai, mnasinzia mnasinzia. Wakati yule mzee akasema dawa ni moja, tutakula mwishoni, ibada kwanza. Hii kizazi hiki cha wali wa kwenye rice cooker hawawezi kuelewa utamu wa wali wa kuni, hawaelewi hawa kabisa. Sikia, unakula viboko kwa sababu ya kutokwenda kwenye nini? Ibada. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu ni mwenye rehema. Haleluya. Ila rehema zake sasa haziishii tu kukusamehe dhambi, zinaishia kukupa nguvu ya kushinda dhambi pia. Hapo ndipo napompendea Mungu. Kwa nini tutavua taji siku ya mwisho tukipewa sifa zote za kushinda dhambi? Mwisho tunamwambia chukua taji zako. Ni kwa sababu ya maneno haya. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu ili kulitimiza kusudi lake. Haleluya. Yaani ukijisikia unataka kutenda mema, sio wewe, ni yeye. Ukijikuta umetenda jema, sio wewe, ni yeye. Paulo anauliza, kuko wapi kujisifu? Kumetupiwa nje. Mwisho kabisa akamwambia Mariam na Martha, amini tu, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Akasema usiende kutoa jiwe, ananuka. Moja ya utukufu wa Mungu ni kufufua vitu vilivyoshindikana katika maisha yako. Haleluya. Aliwamfufua yule mtoto wa yule mama mjane, mnakumbuka vizuri eh? Alimkuta anakwenda kuzikwa, akaenda akamgusa, akagusa jeneza, akanyanyuka. Stori zikaanza mtaani, wakasema hamna kitu hapo, alikuwa amezimia. Ndio maana tulivyogula, Yesu alivyogusa tu hivi akafanya nini? Na hapo kuna wataalamu wa biology wanafanya analysis, watakwambia unajua kuna aina ya vifo, kuna clinical death, si kuna, mnazielewa zile wenyewe zile. Kwa hiyo alipomgusa movement ikatokea, na kwa kuwa alikuwa anabeba jeneza namna hii, huenda wakati anabeba mtiririko wa damu ukaenda vizuri, kwa hiyo akawa conscious kidogo. Alivyoguswa akafanya nini? Akafufuka. Akaenda sehemu nyingine. Mnakumbuka ile story ya yule mtoto yule wa Yairo yule, akafukuza watu wote pale, akabakia tu na wachache pale, akasema binti inuka. Nayo story ikaendelea, sema hata yeye mwenyewe alituambia amelala tu. Sasa jamani, mnajua yeye mwenyewe si alisema siku ile tunaomboleza pale, akatuambia nyie mmechanganya mafaili, huyo amefanya nini? Akaenda akamwamsha. Kuna muujiza gani? Awamu hii Yesu akasema Lazaro anaumwa, siendi kumponya. Utukufu wa Mungu, kuna saa utukufu wa Mungu unaonekana kwenye maumivu ya maisha yako. Usipende utukufu wa Mungu kwenye raha tu. Kuna ile ambayo wanapenda tu, mtapokea magari, mnakumbuka hiyo eh? Mtamiliki nyumba. Nimeposti posti ya Pastor Kuria juzi, watu wananiambia sasa kuna fundisho gani la kiroho? Pastor Kuria anasema ni fundisho analenga hapo. Asema mtoto wangu nilimwahidi Subaru. Akamkumbusha pastor, akamwambia baba, ile Subaru yangu. Asema tulikubaliana kuna vitu viwili uache. Kimoja ilikuwa ni kunyoa hayo mandevu hayo. Nyoa hayo mandevu nitakupa Subaru. Mtoto akamwambia baba yake sasa, ambia mchungaji Kuria. Ambia bwana, baba, wewe si ni mchungaji kabisa? Asema ndio. Musa alikuwa na ndevu? Asema ndio. Yesu alikuwa na ndevu? Asema ndio. Ibrahimu alikuwa na ndevu? Asema ndio. Sasa mbona mimi ninyoe ndevu zangu? Kuria akamwambia unajua Biblia, wote hao walikuwa na ndevu, ila nitajie mmoja aliyekuwa na Subaru. Hakuna. Sasa endelea na ndevu zako maana umeamua kuwa kama Yesu. Iko hivi ndugu zangu, hey, mnisikilize. Tunapenda kusema utukufu wa Mungu maisha yakiwa mazuri. Hapo ndio tunatangaza utukufu wa Mungu umeonekana. Kwa nini? Nimenunua Subaru, utukufu wa Mungu. Nimejenga nyumba, utukufu wa Mungu. Nikwambie hivi, Utukufu wa Mungu kuna saa unaonekana wakati unatupiwa vyombo nje. Bila tupo kabisa vyombo nje, toa toa toa. Hapo namuuliza Mungu, Mungu mbona hukuzuia? Sema utukufu wangu. Utukufu, vyombo vinatupwa nje. Wanafunzi, kuna saa utukufu wa Mungu unaonekana kwenye sap. Umefunga na kuomba kabisa, somo hili lifaulu kabisa, bado unapigwa. Mungu, hapa imekuwa kuwaje? Mungu anasema na utukufu wangu humo. Hapa hamuongei na malaika, mnaongea na mchungaji David Mbaga. Tuondoe mchungaji, maana itakutisha sana hiyo. Mnaongea na David Mbaga, binadamu kama wewe. Na mimi ninayaona haya nayokuambia. Kuna sana mimi naomba kabisa, nimewapa visa vyangu vingi kabisa. Nimewahi kumwombea mtu anatafuta ada, wakati huo na mimi natafuta ada. Lakini amekuja kijana mwanafunzi, mchungaji naomba uniombee. Nasoma Bugema na mimi wakati huo. Huwezi kumwambia siwezi kukuombea kwa kuwa na mimi nina changamoto hiyo hiyo. Piga magoti tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umtendee mtoto wako apate ada, akuinue wewe. Amen. Baada ya siku tatu naendesha uamsho pale Tabata. Baada ya siku tatu kijana anakuja, pastor, tumtukuze Mungu. Ambia, vipi? Nimepata mtu amenilipia ada yote. Anaposema tumtukuze Mungu, mimi namwambia Mungu, na mimi mpango wangu Baba. Nilipewa dola 600 wakati huo. Nikaenda kuzibadili pale posta. Nikakutana na mzee aliyevaa tai vizuri kabisa na koti. Akaniambia wewe ni kama mwanangu tu. Hawa rate yao ni mbaya na kupeleka kwenye rate nzuri. Nikapelekwa kwenye rate nzuri. Ilikuwa rate nzuri. Kwa sababu niliambulia dola 60 zilizokuwa kwenye wallet, ila zile 600 zote kwenye bahasha. Yule baba sikumuona na hizo hela sikuziona. Nikarudi tena nikamuuliza Mungu, ni kitu gani hiki? Nilikuomba kabisa. Tena mtu aliyenipa ni mtu aliyenifuata tu akaniambia, nasikia unasoma Bugema, una changamoto hii, chukua. Nikamwambia Mungu, hata yule mtu sikumuomba, umemleta wewe, alafu bado zimefanya nini? Zimeenda, sikuelewi. Alafu nasikia sauti ndani nakwambia utukufu wangu. Utukufu. Nimerudi chuoni, nimekaa ile semester ya kwanza, nimesoma mpaka mitihani imekaribia, hakuna ada, na natolewa darasani kama watu wengine. Na hakuna kitu kibaya unatolewa darasani alafu wewe ni mhubiri unayefahamika pale chuoni. Nimefanya effort na ninahubiri kabisa pale chuoni. Alafu naambiwa anakuja tu ile jamaa, wale jamaa wanaotoaga watu wale hawana cha pasta wala cha nani. Wafuatao wasimame, wanaiba kozi. List inatajwa pale, huyo unatoka. Naenda kwa business manager, bwana vipi? Ana pesa mimi nikufanyeje bwana? Nisaidie tu angalau nisome some. Anachukua karatasi anaandika. Kanawekwa na muhuri wake. Saa ya kutolewa ikifika nakaonyesha. Na yeye alinichoka. Kuna siku tumetolewa mitihani imekaribia tukatolewa, nimeenda kwake. Akaniambia, kwa jina la utani anapenda kuniita Chiluba kwa sababu ya presidential hate. Anambia sasa nikusaidieje? Hiyo ada yako haiji tu. Kila siku ananiambia inakuja. Nikamwambia leo inakuja. Nikatoka nje nikarudi tena kwa Mungu, nikamwambia Mungu, mambo gani haya? Eti utukufu wako. Mwisho kabisa nikakuta namba inapiga kutoka Tanzania, landline ile napokea pap, naongea na mtu ananisimulia alivyooteshwa kuhusu mimi. Anasema nimeteseka sana na nimekutafuta sikupati kwenye simu, niambie una shida gani? Piga picha, unaulizwa hilo swali. Nilitiririka maelezo mpaka ananiambia basi nimekuelewa baba, nipe majina yako. Nikatumiwa kwa Western Union, nikalipa ada, nikapata hela ya kulipia nyumba, nikanunua na ka TV kangu ka Hitachi, kile cha mgongo kile kidogo kile. Kuna mtu hapa unahitaji kumwachilia Mungu kwa sababu hajakujibu. Unaenda kwa waganga kisa huna mtoto. Unajua Sara alichopitia? Amekuwa mzee mpaka mzunguko wa kawaida umefanya nini?
Kinachotakiwa ni hiki: kila ugumu unaopitia, sikia, najua umeomba mpaka maneno yameisha. Kama umeishiwa na maneno ya kuomba, tumia neno hili, mwambie Mungu, nionyeshe utukufu wako. Yatosha. Haleluya. Una habari, kuna wakati Mungu anahitaji kuwaonyesha watu kwamba anaweza kukufanikisha ili hali form 4 ulipata F. Ili wanaoringia academic performance waseme tumejua kuna Mungu katika Israeli. Haleluya. Haleluya. Sina muda wa kutosha kukuambia, lakini iko hivi, nimejifunza kunyenyekea katika mapenzi ya Mungu. Ana hekima na akili kuliko sisi. Acha habari ya kutumia vitu visivyofaa. Najua kuna mawakala wa shetani mpaka makanisani. Usitishiwe kwa sababu amechaguliwa kuwa shemasi. Wako mashemasi kabisa ambao ni mawakala kabisa. Utapitia shida, atakuja atakwambia usidanganyike. Unataka usaidie upate mtoto wewe? Kuna mtaalamu. Mke wako anakusumbua sana, mume wako anakusumbua sana, usiwe na wasiwasi, kuna mtaalamu. Sasa wewe mama, wewe si mtu wa kanisani kabisa, unasali kabisa wewe. Usiwaone watu wanasali hapa, we mtoto acha ujinga. Kila mtu ana mambo yake, lakini wote tunakuja kusali hapa. Na sikatai, ni kweli kila mtu ana mambo yake. Yuko aliyeenda hivyo akapewa na dawa akampa mume wake ili asikimbie na wanawake wengine. Dawa ikafanya kazi. Ikafanya kazi. Yuko ndani. Anamganda kila anakoenda. Akienda shambani mume amefanya nini? Yuko hapa. Baba fulani, nenda kazini. Naogopa, naogopa. Naogopa kabisa watu watakuchukua. Sasa naona tu niwe karibu na wewe. Sasa unarudi kwa mganga apunguze, mganga unaambiwa amekufa. Sasa sijui utafanyaje. Maana yangu ni kwamba pamoja na kwamba Musa aliuona utukufu wa Mungu, hakufika kwa urahisi, alipambana. Kuna wana wa Anaki utakumbana nao, wafanya biashara, wanafunzi. Unapoona Mungu hajakujibu kama ulivyotarajia, haina maana kwamba amekuacha. Kuna utukufu wa Mungu ndani yake. Kiburi kinapoinuka cha kibinadamu kinazuia utukufu wa Mungu, lakini kikishuka utukufu wa Mungu unaonekana. Unapoona biashara yako inaporomoka, acha kwenda kwa waganga, omba, fanya bidii, mwambie nionyeshe utukufu wako. Naomba tusimame. Inawezekana kuna mtu yuko hapa unanitazama, kuna hali fulani umepitia kwenye maisha yako, umekata tamaa kabisa, upo kitandani, wewe ni mgonjwa, na maombi yote yamefanyika ya uponyaji, hakuna majibu. Ninachokuambia ni hiki, usimwache Mungu kwa sababu eti hajakujibu kama unavyotaka. Mungu hakujibu unavyotaka, ila anakujibu unachostahili. Mnamkumbuka Elisha, mtu wa Mungu, alikuwa na nguvu za kiroho sana. Biblia inasema akapata ugonjwa uliomuua, akazikwa. Wakati Washami wamevamia Israeli, mfu mmoja katika wale askari akatupwa kwenye kaburi la Elisha. Mifupa ya Elisha ikagusana na maiti, akafufuka maiti. Ila Elisha mifupa yake ilibaki wapi? Ni kana kwamba Mungu alikuwa anatangaza hivi, Elisha hakufa kwa sababu nimeishiwa nguvu. Haleluya. Alikufa kwa sababu tarehe zilifanya nini? Zilifika. Una habari kuna vitu kwenye maisha yako ili Mungu akuletee vipya inabidi vife, ila wewe unavililia. Kuna biashara lazima zife. Kuna wakati mwingine Mungu atakuchelewesha kwenye mafanikio ili adui zako waondoke kwanza. Haleluya. Tembea katika barabara ya Mungu, na kila unachofanya mwambie Mungu hivi, utukufu wako uonekane.
Haleluya. Mungu atusaidie viburi viishe. Unajua hata maombi yetu tunayoomba yamejaa kiburi cha kibinadamu. Mungu unisaidie, nitendee ili wajue. Ili wajue nini? Unagongwa na wazo kidogo pap kwamba mbona kama ni kakiburi, sema ili wajue kuna Mungu katika Israeli. Lakini kiukweli sio lengo lako. Lengo lako ni ili wajue. Umeshanielewa eh? Ili wafanye nini? Wajue. Hii kusaidie katika vitu ambavyo siachi kuomba, nikipiga magoti binafsi na share uzoefu wangu ili ukusaidie na wewe pia. Ninamlilia Mungu katika mambo yafuatayo. Namwambia Mungu, unapoona kuna kashina kanaota ka kiburi, nishtue mapema, ninyenyekee mapema. Mapema, nishtue mapema kabisa. Na ana njia nyingi za kutushtua. Nyingi sana. Nyingi mno. Mungu akusaidie. Ikiwa umeshindwa kuomba kabisa kwa sababu ya mzigo ulio nao, mwambie nionyeshe utukufu wako. Musa alipoonyesha utukufu ilibidi afichwe mahali. Tunaye Mungu anayejali hata kuletea baraka kwa kiwango cha kukuharibu. Haleluya. Atakupa kwa kadri ili usije ukaharibika. Ukiona hajaponya ugonjwa wako, sio kwa sababu hakupendi, utukufu. Haleluya. Haleluya. Ya Lazaro alijibu kabisa wanafunzi wake akamwambia, yule bwana ile ni kwa ajili ya utukufu. Haleluya. Ananuka, ameoza, lakini utukufu wangu utaonekana. Acha, acha. Wewe ni mtoto wa Mungu, usiwe na pressure. Acha. Unajua umeomba sana, lakini mwachie atende kwa wakati wake. Na kuachia dakika chache za kufumba macho. Ufanye nini? Tubu pale ambapo midomo yako, moyo wako ulipitiliza ulipoona hujajibiwa kama unavyotaka. Alafu baada ya hapo usiombe mengi, mwambie katika ile changamoto yangu utukufu wako uonekane. Fumba macho. Baba yetu, watoto wako walioko hapa, watoto wako wanaoangalia kwa njia ya television, tunatubu. Kuna wakati tulipoona hujajibu kama tunavyotaka, tulikimbia hadi ibada. Kuna wakati hata kuja kanisani tulisema haifai, maana Mungu hajajibu ninavyotaka. Kuna wakati hata zaka na sadaka tuligoma kutoa kwa sababu hujajibu kama tunavyotaka. Tunatubu, tusamehe. Haijalishi aliyetukwaza ni mtu, haijalishi aliyetuumiza ni mzee wa kanisa au ni mchungaji, lakini tukachukua hatua hizo ambazo tukakuziria wewe, tusamehe. Sasa tunaomba msamaha. Lakini kuna wakati mwingine huenda mtoto wako mmoja anayefuatilia hapa alishawishiwa akaenda akaabudu miungu mingine. Leo anaungama na kutubu. Naomba kwa neema yako, kama ulivyosikia ombi la Musa, na leo tunakuomba ukamsamehe. Lakini nakusihi, muonyeshe utukufu wako. Muonyeshe utukufu wako yule mama anayeomba kwa ajili ya mtoto wake. Muonyeshe utukufu wako. Ikiwa ulimfufua Lazaro aliyenuka, unaweza ukamsaidia yule mtoto ambaye ameingia kwenye dhambi, hata ananuka dhambi. Ingilia kati ukamfufue tena kiroho. Ikiwa wewe Mungu wetu uligawanya bahari ya Shamu ili kuonyesha utukufu wako kwa Wamisri, yule mtoto wako ambaye pale kazini kwake anaona bahari iko mbele, hajui apiteje, Mwonyeshe utukufu wako. Mfalme wa amani, ikiwa ulimwonyesha Musa aliyekuwa mwenye hasira kali ukamfanya mpole kuliko wanadamu wote waliopata kuishi, mtoto wako anapolilia changamoto ile ya dhambi fulani, mwonyeshe utukufu wako. Kuna mtu hivi tunavyoongea ana kansa, mwonyeshe utukufu wako katikati ya kansa. Madaktari wamemwambia kitu kingine, wewe mtamkie utukufu wako. Kuna mtu ambaye analia kwa ajili ya ndoa yake, haina tumaini tena, ni kana kwamba inaelekea kuvunjika, mwonyeshe utukufu wako. Mfalme wa amani, kuna mwanafunzi anahitaji kuona utukufu wako. Kuna mmoja ambaye anatamani umfundishe hata kuomba tu, mwonyeshe utukufu wako. Baba, tumetaja mengi na huenda tumekulilia kwa muda mrefu, hata lugha ya kuomba hatuna, ila leo tuna ombi moja tu, tuonyeshe utukufu wako. Na utakapomwonyesha mtoto wako utukufu, mambo yakibadilika, asijiinue, akuinue wewe. Nami nimenyoosha mikono kwao walioko hapa na ambao wanaangalia kwa njia ya television, waonyeshe utukufu wako. Aliyefungwa na nguvu za giza kwa miaka mingi, maombi mengi yamefanyika, haoni kufunguliwa, leo muonyeshe utukufu wako. Na palipo na utukufu wako, tabia zinabadilika, mambo ya ajabu yanatendeka. Waonyeshe watoto wako utukufu. Nami ninapomaliza ombi hili, Mfalme, niseme haya: ulivyomwambia Musa utamhurumia unayemhurumia, wahurumie watoto wako. Mhurumie mama huyu anayenisikiliza, mhurumie bibi huyu mzee anayenisikiliza, mhurumie babu huyu, mhurumie kijana, mhurumie baba huyu, mhurumie huyu mtoto. Neema yako iwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo.